Sasa mimi sasa ni kama nimeharibu plan yao.
Ali Gire, Mkenya mzalendo aliyewakomboa Wakenya zaidi ya milioni 40 siku ya Jumatano iliyopita, kuwa ndege inayowabeba Wachina 239 imewasili humu nchini kwenye video, lakini Wachina hao wanakosa kukaguliwa vilivyo, na anasimulia yaliyojiri.
Literally, the flight was stayed on ground without passengers disembarking for almost 1 hour. And instantly, maybe in less than 40 minutes, all of them are cleared for arrival now.
Ali akiongeza kuwa katika uwanja huo wa ndege wa kimataifa kamwe hakuna muundo msingi wa kupambana na virusi vya korona.
See, those are thermoguns. They're just there just to check the temperatures for basically fever. So whatever the government did in the last few weeks with that flight and other flights that are originated or transited somewhere, just carrying Asians or people from that side, I think the government has not treated the same with the seriousness that it deserves. I'm sure they'll condemn and rebuke me and every sort of ugly things. But I have just one thing for maybe whoever is in power and Kenyans at large, that this is not about politics or about any malice, but it is intended to safeguard the national security, that is basically health security for Kenyans.
Akisema kuwa tangu afichue kanda ya Wachina hao maisha yake yametishiwa, huku maafisa wakuu katika uwanja huo wakisema amehitilafiana na biashara kati ya Kenya na Uchina.
They had intimated that I am the reason why Kenya and China diplomatic relation is now souring. I left because I didn't feel safe to access the facility, because the day before yesterday, those guys were hunting me down so badly between Nairobi and Kiambu. So we had a Mickey Mouse game because he himself, the head of corporate security, raised his phone and proudly said, "Wewe hata mahali ulikuwa unalala ningekushika tu, like hakuna mahali unaweza toroka na tukukose." So that's a clear indication that Kenya as a corporate organization has used information or a surveillance system to violate my rights.
Katika waraka ulioandikwa na afisa mkuu wa Kenya Airways, Ali alisimamishwa kazi hadi kesi yake itakapochunguzwa na kuamuliwa.
I was compelled by the fact that this is something under investigation. I was compelled to surrender the clearance pass.
Swali ambalo wengi wanauliza, je, ni kosa kusema ukweli? Na je, iwapo maisha ya Wakenya yako hatarini kufuatia uamuzi huo wa ndege hiyo kutua nchini, mbona aadhibiwe? Lenox Sengre, Runinga K24, Wikendi.